WaGwaN WaDaU. This is the 97s podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana unaweza tuita 3 Menami. Ushawahi date dem anapiga 180?
Alafu anasikiza mama piano.
Ba, sando mademuda ndia matatu.
WaGwaN WaDaU.
Wagwa.
WaGwaN.
New season, new me. Hiyo ndo na preach sahi. Nini?
Ai, mkono mrefu.
Uzima ufa.
Aje.
Usipojenga ukuta.
Utajenga.
Utaziba nyufa.
Hey, bro, hiyo ni msemo kweli.
Bro, ulisoma wapi?
Ai, sio.
Unajua kuna dem aliacha chali juu huyo jamaa alikuwa na misemo mingi.
Hiyo ni upuzi.
Bro,
Hiyo ni upuzi. Bwana.
Ati you know a man is like a stone
Mi bwana.
aje.
in the corner of a house that stands still.
Aje. Aje.
When they remove you.
Mtoto mjinga kama baba yake.
Acha turudi serious.
Cheki, cheki. Cheki.
Acha turudi.
Cheki.
Acha turudi serious.
Cheva, ukiweza pata mdem ako anapenda msemo msemo hivi unamwacha.
Wewe ni mdem kweli, unaweza penda msemo wewe ni mdem bado.
So lakini unajua
Mdem sawa, but chali nafaa kuwa na misemo. Ufai kuniacha ka dem juu niko na misemo.
check, unajua unaweza kuwa na misemo alafu ni za kizungu unapata.
Misemo zinakuwaga solutions. Mtakacha mvunguni, sharti hii kitu iko mvunguni, utafanyaje?
Sharti ainame.
Utakaa chini ndo okote, inama, okota.
Sharti uiname.
Unaona?
Lakini sasa unajua kuna hiyo kama hiyo yako, hiyo tunakubali, sawa? Sasa yako kuna zile za kimila mila. Unacheki zile misemo za wazee, zile za huko ushago. Kama ile mwanamke hafai kusimama mbele ya mwanamume, vitu za kipuzi
Kama
Kwani ni uongo?
puzi.
usisimame inama.
Wewe unaelewa. Na ukisimama uko uchi.
Huyo msichana alimwacha juu ako, huyo jamaa aliacha huyo madam, huyo mdemu aliacha huyo jamaa juu ya misemo.
Filosofi ndogo ndogo hizo unatuachia. Juu sasa tutashine wapi?
Kwa filosofi ndogo ndogo hizo.
Hizo ndio. Sasa hizo ndogo ndogo unatuacha tushine.
Na kuna joto ama ni mimi nimenona.
Wewe ni mnono.
Hiyo part nilikuwa nishasema.
Na emphasize wewe ni mnono.
Nikuulize Monty, ushaienda kwa relationship? Unajua uko kwa kitu serious. Achana na ule mwingine mnaona.
Nimemwacha.
Mbona kichwa yake na gini? Fuck.
Kichwa.
Sasa hii kichwa mtongele episode zote.
Kichwa yake si common.
Tulia. Kichwa serious. Huyu jamaa amenikumbusha 2018. Imagine kichwa yako inakaa 2018. Hiyo ni serious.
Unaona kama kungekuwa na symbol ya thoughts, ingekuwa kichwa ya huyu jamaa inakaa thoughts.
Mimi ni msharp tu.
Sawa, ukiinsist.
Mimi nakuanga msharp.
But uko
Shika shika usikie. Na kwani tutaongelea kichwa episode 2 sasa za season mpya?
unataka kuguza.
Nikuulize Monty.
Ushaguza?
Siwezi kupea head.
Guza, guza tu.
Tulia.
Unasema nini bro?
Hakuna kitu nakupea.
Bwana wewe pia.
Check, sikia kitu nakushow.
Unasema nini?
Tulia, hakuna kitu nakushow.
What?
Check, sikia story. Sasa nikuulize, msupako anakupatianga silent treatment.
Mimi sipati yangu hiyo. Napata yangu loud treatment.
So
Napiga vyombo chini.
Mapema tu papo nini? Leo nini mbaya bwana?
ujaipewa
Sema.
Leo anakupikia lakini yako iko sikia.
Nini? Hiyo gari unapika tu daily.
Anakoroga ugali na
Nini?
anapiganga kisu pale kwa chopping board.
sasa msupa wako mgani alikupigia kisu? Wewe uko na msupa?
Ani za movie hizo nimeona.
Wacha kuongelea Monty. Monty wewe ongelea yako. Acha uje wewe unasema nini? Nani alikupigia kisu?
Wewe ongelea yako.
Ni mgani?
Ongelea yako.
Asina.
Na sasa unasema nini? Hata kudanganya wananchi. Hawa jamaa unajua walilipa 2000 kuja First May kusikia podcast na
But
Bana, hiyo siku ilikuwa siku kubwa.
unawadanganya. Wacha kudanganya wananchi ndugu yangu.
lakini umeingia na hasira, but najua unaweza sema ukweli lakini usiseme ni kama ina belong to you.
Hakuna bwana.
Nikae ina kuhurt, ndio?
Unaweza nishow tu but easily, yani pole pole.
So inakuhurt.
Lakini na wewe T, ushaipewa silent treatment?
Tafuta mtu. Nini? Yeah.
Ashaipewa.
Sijaelewa swali.
Amepewa.
Hujaelewa?
Endelea.
Explain swali.
Wewe endelea na swali.
So explain swali.
Juu mimi nilipata dem mwingine huko kwa rooftop yetu huko mahali naishi huko.
Na nani?
Huyo dem alikuwa na watch podcast yetu lakini rooftop. Nikataka kujua mbona una watch podcast kwa rooftop. Akaniambia wamekosana na chali yake. So akiweza cheka akiwatch podcast chali yake atadhani amemsamea.
Oh, hey.
Sasa ikabidi akamwachie huko juu, ndo akicheka iko tu furaha yake huko juu, alafu atarudi kwa keja baadaye.
Hiyo kitu ya silent treatment, kama mmejamiana na mtu, jokes zingine za upuzi hazikuchekesha, hiyo siku unakaza.
Okay.
Juu ukisha break na ka umebreak hadi kwa normal. Hadi yeye utasikia next ataanza na banta.
Okay.
Kumbe hujamsamea. Nampata.
Okay.
Ai.
Unakaza. Kaza. Ai.
Unashaipea mtu silent treatment?
Mimi sinanga hiyo masaa. Mimi nitatoka niende nilewe.
Okay. Monty, wewe umeniambia yako ni loud treatment. Na wewe unapeananga?
Silent treatment.
Inakuanga vijana toxic.
Watu wanaume wanapenda mapaka.
Nini vijana shy. We are bana, we are shy.
Huwezi kuwa shy na hii cut.
Mimi ni shy.
Huwezi kuwa shy na dread. Hiyo ni kukosea dread.
Kwa nini?
Kwa sababu tushakuona huko, umekuja na nywele kubwa. Tuongeleshe, huwezi kuwa uko shy na hiyo nywele.
Nywele si kubwa, ni refu tu.
Usitufanyie hivyo. Juu mimi nilicheki story fulani ya huko Japan. Kuna couple yenye walipeana silent treatment for 20 years.
Ai.
Bwana, kwani wadinyani?
Huyo jamaa alikuwa anaitwa
But kwani kudinyana lazima uongee?
Lazima hauwezi nyamaza.
Wewe but hao.
Mimi siwezi nyamaza.
Nasema hao.
Siwezi naweza bonga.
Sasa unasema nini?
Ai.
Unasema? Unasema nini?
Leo.
Leo nini?
Leo ni leo.
Leo hii dogi leo hii.
mtoto wao anaitwa usikie wako na watoto, mtoto wao anaitwa Yoshiki.
Mi hadi saizi nimefika penye na allowiwa kuona TV.
Azin.
Aze.
Naweza
Uonagi TV yako?
Na TV ni yako.
naonaga TV kasi dinyani, but sasa nikidinyana siku hizi naweza ona. Naweza watch.
Si lazima ushow, tunakuelewa.
Aze, si tunajua kudinyana, unadhani
Sawa.
Tunakuelewa.
hatujui kudinyana ni nini?
Si tunakuelewa.
Mnaweza kuwa mjui nyi tunasema kudinyana ni 1 minute.
Tunakalia wajinga hivyo.
Alafu umesema ni hivi.
Ai.
Hii ni waste.
Unadinya
Hivi.
Waste.
ni pocket pussy ama mtu?
Nini?
Nauliza tu swali mimi ni kijana nataka kujua.
Na mnajua vitu.
Okay.
Shit marbook.
Ndawapiga huko. Ndawapiga. We, cheki ulijulia wapi pocket pussy bro?
Kwa mavideo tu za Instagram.
Hujaiona, ushaishika hiyo kitu?
Za Instagram za Telegram.
Instagram.
Wewe ushaishika hiyo kitu?
Hatukuona the same.
Ai.
Hiyo ya Telegram ilikuwaje?
Ushaishika hiyo kitu Monty? Sasa unanilenga lakini utanijibu tu. Ushaishika hiyo kitu? Uko sure?
Sijashika.
Ushaiona dildo hivi live?
Hapana. Naweza tapika. Dildo. Oye, hiyo kitu ni competition yangu.
So unatapika nini?
Nikitoa party.
So kila time kupata competition unatapika?
Natapika. Dildo bana, acha nisi explain but sawa, mnaendelea mnasema nini?
Mimi nishai kuwa talking stage. Nishai kuwa talking stage na dem mwingine. Huyo dem akaniambia amekaa single for the past like 2 years. Nikamuuliza una survive aje kukuwa single for 2 years?
Hazina udinyani, uliza kitu uliuliza.
Au dinywi.
Okay, so akani video call, niko na kijani kwake ako na dildos different. Ako na hadi ile rose iko hapo.
Kuna hiyo, mimi sijui, hata kusema nikaa tunajua.
Rose si dildo. Hiyo ni ya kupeana head.
Rose ni gani?
Inafanyaga
Alikuwa nayo.
hiyo rose kuna yenye una hiyo. Nini? Sio ujinga. Hiyo rose.
Give me razor, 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 razor.
Wote utakuja ni Rose, ati hiyo Rose udu.
Hiyo rose kuna yenye unavaa time ya dogi peke yake, lakini ndio ukipiga pa pa hiyo inaguza chini. Pa, pa.
Ushaitumia?
Hiyo ni rose kweli. Juu mi rose najua.
Nishatumia hiyo stingo bila rose.
Tulia. Tunauliza, unajua sasa hivi msiniambie vitu mjatumia. Ushaitumia kwa jina wa Kimo?
Hapana, but
Usiku unatupigia story za kuambiwa.
Haya, wewe ushaitumia?
nishai cheki.
Mi hapana, mi sijakwambia.
Then tuongelee kitu kingine. Mtanifunza vitu hamjui.
Kwa nini I'm trying kuangalia vitu weird zenye hamjaiona.
Unasema nini?
Nasema wewe ukienda Pornhub kama Trevor.
Nani?
Trevor akakwenda Pornhub.
Aje, aje, aje. Nai, nai, nai.
Angalia Trevor akakwenda, ona kichwa yake.
Na.
Ukienda huko uone vitu zenye ufanyagi.
Nai.
Hiyo rose dem akiwa ameinama unavaa hiyo ina hang chini ya mambo yako.
Gwapo.
Ai, inaitwa rose kweli? Labda uipe jina ingine.
Ukismash ina ta
Juu mimi Mimi nilikuwa na best yangu mwingine hapo, chali tu, lakini mjinga.
Mdem. Alikuwa na rose.
Ako na Rose, yeye alikuwa anasema ako na kitu kingine hapo inakaa kama ring. Sijui venye inakaa kama ring, but unavaa kwa gwado.
Hiyo ni
Unavaa kwa gwado. Kuna hadi mtu anavaa bwana, ona unajua.
So time unachapa inaguza mahali fulani.
bwana, hiyo ni usipitishe hapo.
Wewe kwani uko na ngapi?
Yeah. Moja tu.
Bro, hujaitumia hizi vitu unaniambia nini?
Ni sawa, mtu aniamini but ni sawa.
Usituambie vitu hujatumia.
Hivi ndio nabii anakataliwa kwao. Ni sawa. Ah, ni sawa.
Labi ataniua.
Sasa ndafanyaje sasa? Ndakataa, si ndakubali. Ni sawa.
Ah, fuck.
Ni sawa.
Mwambia nikikuja hapa nimepanda cab ya mse fulani. Imeandikwa kwanza rule hapo. Do not eat in this car. Fine ni 1000 bob.
Ameandika hizo vitu zote?
1,000 bob kukula.
Ameandika wapi hizo vitu zote?
Nakula tao.
Imondo unaona kwa kapepa wakaenda wakailaminate, amehang kwa seat.
So wewe ulikuwa umekaa nyuma
So watu wa nyuma imehangiwa kwa seat, mbele imestikishwa pale pe mtu weka insurance.
kwa windscreen.
Hapo alafu hapo mbele kando ya hiyo, kando next ni
Ah.
Kandia?
so hapo next ni ya be silent. So kuna kitu fulani, logo fulani imeweka hivi ikanyamaza shh. So kwa hii gari yangu ukiingia mdomo please. Hii ya be silent.
Be silent.
As in usiingie kwa hii gari uanze kuongea sana.
Cheki, imefika mahali Monty hii watu wa cab wanadhani wanatupea lift.
Hawajui tunalipa.
Ajui, as in mimi nimelipia hii gari, hii gari ni yangu for hiyo period ya kutoka Thika Road mpaka Westlands. Nimelipia 800.
Okay, si ati ni yako but trip ni mimi nabebwa.
We ni chauffeur bro. Unajua chauffeur kazi yake ni nini?
So mimi sijui, niambie.
Kazi ya chauffeur ni angalia mbele na udrive. Hizi vitu zingine zote achana nazo.
Mi na feel as long as sijadenki kwa gari yako, sijapuke, vitu kama hizo.
Usiangalie ati passenger.
Vitu kama no eating. Imagine huyo jamaa fine yake ni thao. Imagine ulikuwa unakula smocha. Smocha si ni 80.
Smocha ni 80.
So unatoa fine ya thao kwa kitu ya 80. Jamani huo si ni upumbavu?
Hiyo ni upumbavu.
Hiyo ni wizi.
Though smocha ni 60 but ni upumbavu sana.
Smocha ni wapi?
Smocha ni 60 wapi?
Tuende tu sasa tukakule.
Twende tuletee smocha za 60 sasa. Nikutumie 60 ulete smocha.
Juu smoky peke yake,
Usinitumie twende.
Ni 50.
smoky ni 50. Smoky moja.
Smoky ni 40.
So una
Bwana.
Bwana, kwa mnakula wapi smocha?
Uona kulapi smoky.
hiyo si smoky. Unakula kitu kingine wanawadanganya ni smoky.
Mimi smocha nakula.
So mimi sielewi huyu jamaa party yake ako na hadi ya be silent.
Basa kwa
Kuna mwingine nilipanda sasa Monty alikuwa amepanga rules kama 5. Ameandika kwa windscreen, alafu watu wa nyuma wamewekewa hiyo paper. Ako na rules za gari yake. Kuna hiyo no eating. Hadi alikuwa na don't open the window if necessary.
Hey.
Not necessary.
if not what? So ni necessary saa ngapi time amenyamba?
Don't open. Bro.
Ah, ni saa ngapi lakini?
Lakini sasa swali gani unaniuliza?
Kama time okay.
Huyu jamaa anatukataza kwa rules zake tusifungue dirisha.
Kwa nini?
Wewe si hata mimi niliuliza, akaniambia ni imeandikwa if not necessary. Yaani unaweza fungua ndio, lakini kama si lazima usifungue.
Mimi nakwambia
Akanijibu akaniambia nini? Si gari iko na AC. Nikamuuliza kwani watu fungua tu dirisha? Watu fungua tu dirisha juu ya AC.
juu kuna AC.
Si mtu anaweza fungua tu window anakuona nje. Mandhari. Ndio akarudi akaniambia pale kwa necessary.
So ukiwa kwa kabayo msee ufai kufanya hizi vitu zote.
Yeah.
Na saa msee wa cab nini? Msee wa cab do zake na don'ts zake ni gani? Juu wasee wengi wa cab wanakuwa na story mingi.
Hao ndo wanakuwa na rules, si tujawapea zetu.
Oh.
Juu mimi kwanza kama ni mimi nakulipa nafaa kukuambia vitu sitaki.
Hakuna. Mimi kwanza unanuka mdomo usiniitishe ati ni how much. Niweke tu hivi nisome kwa hapo.
Kuna cab zingine zinanukanga mdomo.
Huyo msee amelala hapo the whole day.
Kaba inuki mdomo no jamaa. Done.
Huyo jamaa nukisha cab mdomo.
Kweli kweli kweli.
Nanukia asin. Unasema nini?
Ameioniona hapo ndani, amelala tu hapo na socks. Hakuna kitu anafanya ingine.
Jana nilibebwa na msee mwingine hapo. Alikuwa mnono. Alikuwa mnono, alafu ni wale wase wenyewe venye ni mnono hivyo anataka hiyo kiti yake alalishe nyuma. Unaona wewe hufai kuwa cab driver. Juu wewe unataka starehe na mimi nakulipa, usinifanyie hivyo. Sasa anaambia Trevor, wewe vumilia tu juu hii kiti yangu siwezi songesha mbele tena.
Kwa nini?
Hapo imetosha.
Ukianza uliza kwa nini
Na feel kitu ya cab huwa na blame the wrong people kila time.
tumbo.
Juu na blame Trevor ni mrefu. Okay, ni mrefu but ni Trevor. Kuna msee fulani wa cab tufika naye kwa petrol station.
Tafika tena ananiambia, ilikuonyesha ngapi?
800
Nikamwambia inaonyesha 460. Hebu weka punch hapo. Ananipointia till number.
ya peti.
Ati niweke tu do hapo. Hadi ameweka do extra.
Umlipie mafuta.
As in msee, mimi sio kudeal na hizi vitu zote.
Nini shida yako usinipe?
Unafaa ukikuja uko ready kunipeleka penaenda. Unanipata? Mara mingi au weka lawama kwa client, customer. Mimi sikuwa najua mmeagree na huyu mtu wenyu, hii cab ni 460 inafaa kuwa 7, sema 7 710. Mimi sikuwa najua. Mimi nilichukua juu ni 460. So fanya aje, weka inakusumbua, ufai kuni blame mimi.
Na feel hata
Juu ananiwekea shida zake, unajua hii kazi siku hizi nini, mimi sijui kazi yako.
si pia tunafaa kuingianga na rules kama vile wako nazo.
Unanipata?
Juu hadi mimi kuna msali nibeba alafu alikuwa ana doze off kwa traffic.
Ndaandika zangu.
Alafu nikamwamsha namwambia, we bro unalala, anaanza ku explain vile yeye anapenda gari ikienda.
Mbio, mbio. Ikiwa na speed.
Aliniambia mimi unajua hii ya traffic nang'ang'ananga nayo, ikiwa natakanga gari ikue hadi hakupata word.
Kama yeye ni mbio analala.
Alafu jana naongea na msee mwingine wa cab, namwambia kuhusu tabia ya msee mwingine wa cab.
Alitumia mkono.
Ananiambia unafaa umuelewe. Unajua tunakuwa tumechoka. So kama umechoka,
Juu
Si ukichoka si rest.
si ulale.
nishapata na wase wa cab yeye anafanyaga day shift peke yake.
Rest.
So kama 6:50 hapo anakuambia mimi hii ni lap yangu ya mwisho. Sipigi ingine.
Naenda home.
Nenda mtaani.
Nini?
Kwa sababu kesho ndakuja ni make do ingine. Unanipata? But wewe unataka ku make do extra, hiyo ni up to you, unanipata? So isifike ati tuko na wewe saa 9 usiku unalala, unalala nini matako?
Wewe si unataka ku make do extra, so wewe ndo lazima uende hiyo limit ya kutolala. Si ati mimi tena.
Hiyo ni mambo yako.
Jamaa ana dose tu. Hata pia tutakuwa naingia kwa cab na rules, but na feel pia imefika, tumeteta sana, tununue tu magari.
Hapana, najua tafaa kubai, lakini sasa unitreat hivyo, sina kulipa.
Mimi
Wewe uko kibarua.
Kibarua.
nilienda church nikapata kuna news, church yetu inakuwa na news announcement.
Kibarua. Iko na TV station pia.
So kwa church yetu walisema kitu tunahitaji saa hii, kitu imetu let down hii time yote, hatuna screens.
LED.
Hatuna LED screens tunahitaji. So brothers and sisters, mnahitaji kupledge for us to buy screens.
Please. Toa ndugu, da ulicho.
Toa dada ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako.
Chona Bwana nakuona mpaka moyoni mwako. Hivyo na umenitishia moyoni mwangu.
Alafu wanarudia tena, wanaambia kwaya times 2 tena, toa
Shika.
Ndugu toa dada
Ndugu toa dada, na umeweka boyfriend ofa na hapo.
ulicho nacho.
wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako.
Wewe Bwana anakuona mpaka moyoni mwako.
Hautatoa?
Natoa. Hiyo natoa.
Wakaniambia hatuna LED screens na pia tunahitaji Isuzu.
So lakini wako na screens. Hawana LED screens.
Tuna screens, tunataka LED.
But mko na screens.
Azizi tunaanzanga on top.
Tunatumia.
Ai.
Hii ni Ipswich ndaka Lewandowski.
Tunataka screens.
Hey.
Umeelewa kitu nasema, ndio? Unanielewa?
Saizi mpe Lewandowski.
Lakini unanielewa?
Lewandowski Ipswich. Hey.
Nikanotice church zetu zinakuanga na story mingi. Church ikitaka kitu imetaka, ufai kuelewa, unapata? Ufai
Wewe unataka kupingana na babu bwana?
Hey, babu.
baba huo na siwezi.
Unataka kupingana na neno la Mungu? Toa.
Nikafikiria wasi wangapi wanakuanga church wajalipa rent, wasi wangapi wanakuanga church wako na shida za school fees, wasi wangapi wanakuanga church hawajakula.
Hey, uko church kweli?
Unajua mimi nishaikosa kitu ya kukula, lakini hiyo do nikatumia kaa fare kwenda church.
Lakini sikia, unasikia muumini mjinga.
Na nikatoa hadi sadaka nikibelieve, juu mimi ni believer.
You church ni about the belief.
But unajua pastor hajui hiyo. Ndugu yangu,
Ni kweli.
Mi
unamnyima Bwana. Unamnyima Bwana.
nishaikuwa short term missionary. Naenda place kama for 1 year. Naenda bila do.
Penniless journey.
Pendless journey. Alafu nakaa huko kama missionary for 1 month, 4 weeks. After 4 weeks natuma kwa main branch. So naenda base fulani kama short term missionary. Hiyo base nikapata pasi huko amepewa pressure. We need a land for the church. Okay?
Church haifai kuwa inalipa rent. Church inafaa
Inalipa
Yeah.
kuwa imebuy shamba, we build a church.
how? How? Akaconvinsiwa. So msee amekuwa, unajua kwa church kuna kila msee. Kuna mechanic, kuna daktari,
Kuna msee anafanya kazi tu pale
Kuna hadi wezi.
kuna wezi, kuna huo msee wa
survey.
Kuna vijana tuka wewe vichwa ngumu.
kazi survey, gynecologist.
Mbona umeenda kwa gynecologist bro? Kwa professions zote. Unachagua gynecologist.
Gynecologist, kuna watu wengi tu unanipata. Hadi president anaweza kuwa part of the church.
Ni ukweli.
Ai, president ni church, kwani amuonangi?
Ni church kweli naonaga. So
Yeah.
So kanisa ikiwa na shida ni only one word. Ni kama president aseme tunataka shamba pale kando ya KCA.
umse anaambiwa we ni pastor, hatuna land, hatuna shit. Tafuta land na tujenge tumalize. Ikuwe branch church ya church yetu. Umse akatafuta tu kwa hao wasee wake tu, wasee wanakuja daily, wanakuja kila Sunday. Akapata msee mmoja ako na connection sijui ya nini, akapata church hapo Ronga, nini. Akapata church hapo Ronga. Base tu fulani, unajua Ronga kuna inakujaga na venye barabara inaenda hapa mbele, Masai Lodge ni kwa watu wanajiweza. Inaenda ikiwa mkisota. Nda mkisota. So msee alipata shamba kwa wase wajasota.
Linear settlement.
Blessing.
Blaze fire.
Blaze fire them. Ni wasime place.
Okay.
Place kuna tu ma building too strong, ma apartment, akapata shamba hapo katikati. Tukajenga tu church all of a sudden. But after hiyo msee akaambiwa ati wewe umeanza kuwa na kiburi ati juu ulisaidia kanisa kupata shamba.
Hey.
Wakampiga transfer wakampeleka tu church nyingine enye hawana shit tena. Sasa hii effort yake kama pastor ilienda wapi?
Kama pastor hakuna kitu kama effort.
Ilienda wapi?
You are serving the Lord. When you are serving the Lord hakuna cha sifa.
But decision ni pastor mwenye ako juu yako ana make.
Huyu ni servant anasikiza the word of. Unajua nyinyi mnadharau watu.
Mimi nasikia the
Umesema wewe unaongeanga na Mungu, si ndio mchungaji?
Tena unajua usiku unaona usiku nikiomba ananishow.
Mungu alikwambia aje? Alikushow tunataka gari.
Kuna jamaa fulani ashainiita kwa ofisi yake kuniambia Mungu alimuongelesha.
Mbona?
You know God spoke to me.
Kwa ukamwambiaje?
I saw a vision. Nashangaa huyu jana niambia nini? Nenda kunywa maji.
Acha mambo mengi.
Mungu alikuongelesha kwa nini?
Acha mambo mengi, usitusumbue.
Zile stories za Bible za Mungu sijui alita Jeremiah sijui mara tatu. Ni alita mara tatu. Ni Jeremiah.
Samuel ndo aliitwa mara tatu.
Samuel. Wewe hujui, acha mimi na Dan to discuss.
Okay.
Wewe tulia.
Sawa.
Wewe tulia. Wewe si unajua Job ndiye aliwa Goliath.
Ni yeye.
Job mwenye aliteswa. Bwana, nipe story ya Job uone.
Hatuna job.
Nikupea ama uone.
Usini
Bado ukipata time usome Bible, uko na story kali kali.
Juu mimi
Basa sa nataka kufikiria mimi kama pastor for example nimetafuta hiyo branch church.
Brain Church.
Uko on. Hapa.
Nimetafuta hiyo branch church. Niko na shamba, niko na important congregants.
Hey.
Ameita vizuri.
Wanapata wale wase ni hiyo.
Ni hii juice acha nitoe hapa.
Niko na wase wa maana kwa church yangu. What do you need? A car, I'll give you two. What do you need? Ana ako tu on bana, mnatakaje? Watu wa maana but wananiaminia mimi kama congregant, mimi kama the shepherd wa hizi kondoo. Sasa nikishafanya hizo vitu zote, huyu mwenye ako juu yangu nampea tu. Namwambia tu, nimepata Dante na Trevor wako kwa government, watakusaidia.
What a support.
Hujasikia Pastor Ng'ang'a akisema hizo zake zingine branch churches zake zinaitwanga vibanda? Na akasema kama we ugrow kwa hiyo kibanda yako, mimi nda cancel hiyo church yako.
As the senior pastor.
Hiyo kibanda yako nda cancel.
Nasema hakuna branch Kitui ya kanisa yangu. Ile sio branch.
Juu mimi nilikuwa nafikiria as in sisi kama na feel church ndio base vulnerable unaweza enda at any given time. Tuseme kama uko na shida ya school fees, shida ya rent, unafaa kwenda church. Juu church kuna mtu yoyote anaweza kusaidia. Inafaa kuwa free hiyo design. Church ikiwa na shida ya do, wataweka kwa pale kwa announcements, mcheki shida zenye church kuna. Lakini brothers and sisters hutaki kujua, labda hata kuna brother analala church, kumbe alianza kutembea usiku ndo afike church mapema, lakini hawezi sema hiyo shida kwa church
Lakini kuna mtu kama huyo kweli? Hey, ya ukweli, ya ukweli.
iko. Hawezi kosa.
Sasa unaanza Saturday usiku. Ndio Sunday kupata kanisa.
Alianza kutembea
Ai. Hiyo nguvu sungekwamia hapo habana. Nikuonyeshe kitu.
But
Ni wewe ulikuwa unaniambia kuna church watu waogi.
Kuna church wasee waogi.
Unajua religion itakuja kutuua siku moja.
Kuna church wasee waogi kila Sunday.
sio kitu pastor amesema.
Kila Sunday ukienda church unafaa kukuja mbele za Bwana jinsi ulivyo.
Bro, hii church yangu wewe unaoga. Wewe ulioga? Wanakufanya hivyo. Wewe ni msafi, utoi kitu. Wewe ulioga. Toka.
Sikuoga.
Ulioga.
Ulioga. Hata unanukia deodorant.
Jasho.
Usikio church watu waogi.
Kwa nini?
Kwa sababu mchungaji alisema hakuna kuoga, unafaa kutokea mbele za Bwana jinsi ulivyo.
Sasa unataka wewe una argue na mchungaji, si ndio?
Hapana, mimi nasema tu mchungaji, kuna vitu wachungaji wanafanya, wana scare away kondoo wakidhani eti wako on.
Watu waoge.
Juu kama for example tuseme Monty, wewe utengeneze pesa, alafu unaenda church, pastor anakuambia, unajua ni ngumu tajiri kuingia mbinguni kama ilivyo ngumu kwa ngamia kupita katika tundu la sindano.
Haiwezi penda church watu waoge. Tundu la sindano.
Unajua pasta nipendi.
Na wewe uko na pesa.
Ai, pastor na preach.
Juu nishe kwa base fulani, pasi ako tu na watu wake hapo mbele. Hapa kwa ile mbele kuna tu watu wake tu. Anasema, oh brother John, thank you so much for contributing for our screen. Now we have a screen in front of us. Thank you very much. We need brothers like you. Thank you, brother John. Anachukua tu next to, oh sister Mercy, you helped us. Upuzi tu. Hivyo tu, but hadi una notice wameka tu mbele. Kama siro ya kwanza ni ya pili. Ya pili hawezi kaa. Aende nje.
Huyu atalichekesha huyo.
Heri aende nje.
Huyu ataliwa leo.
So pasi ako tu na watu wake. Anawaaminia. Huyu lazima apate
Flowers.
flowers tu zake tu. Time ana preach, oh be like brother Dante. Brother Dante gave us sijui, oh, 2 cars to help.
A pick up.
Nyofocheta upuzi. Anapiga tu hivyo na tunakubali, unanipata? Juu yeye ndio the leader.
Mi shida yangu inakuanga.
Inafanya na kwa reflection ya leaders wetu. No wonder wengi ukimbilia church.
Mi shida yangu inakuanga.
Juu leader unapata leader ni matako tu, ni mkundu tu wazi tu kabisa. Mkundu tu kabisa leader, mkundu.
Enyewe ushaiona mkundu wazi.
Mkundu mingi zimejaa hapa kwa government, mkundu tu.
Chafu.
Anamka nayo mkundu yake tu. Analia tu ati today I'll be at the whatever church at sijui wapi. Wasi wanamwaminia tu ati amekuja church. Oh, kanisa itajengwa na gina nani? Iye, wamama wanaamka wanafurahia kujenga kanisa. But time yote msana gain ni politician.
Mi shida yangu inakuanga kubwa. Shida yangu kubwa inakuanga the fact that yenyewe sisi kama brothers and sisters tunakutana hapa church in one piece kwa sababu tunaabudu Mungu mmoja.
Wewe.
Alafu pia hii religion yetu inatufunza tunafaa kusaidiana, tunafaa kuwork pamoja, tunafaa kuwa pamoja tukingoja kwenda mbinguni. Si ni kweli? Hivyo ndo wanatufunzanga daily. Sasa mi shida yangu inakuanga nikiweza kuwa leo nimeshindwa kulipa rent, si ndio? Kesho nianze umalaya, niende pale Koinange, nisimame kwa njia.
Lazima example huyu jamaa ingekuwa tu ya umalaya. Zinadi hiyo si hakuna.
Nini? Si ni example tu.
Si angesema hata ende mjengo.
Koinange.
Niende Koinange, nisimame,
Si useme mjengo.
Nini? Koinange.
nianze kutafuta wamama. Nitafute wamama waanze kunilipa pesa nikienda kwao kulala nao bila nguo. Mtaanza kunijudge kwa kanisa ati huyu jamaa ni malaya bila nguo.
Analanga na wamama bila nguo.
Lakini nilikuja kanisani, hii kanisa inafaa kunisaidia, haikunisaidia. Ili ni throw away, lakini inanitisha mimi nilipe mpaka pastor ananiambia hujalipa tithe.
Lakini
Nini?
Ajalibu. O jamaa kuna kitu niambie, niongeleshe.
Sijalipa tithe.
Niambie kitu kingine. Huyu jamaa kuna kitu ananishow.
huyu jamaa hajalipa tithes.
Sijalipa tithe for shit. Mara sijatoa offering. Hizo vitu wanazipeanga ni zote ni sadaka, lakini zinapewa jina different. Unapata? Juu church itakuwa ya kwanza kunicondemn nikianza kufanya hizi vitu zingine nikitafuta do, lakini hao wameniitisha do.
Mimi nakupata juu.
Unajua kuna mtu alisema hii podcast ni therapy kwake, nikafikia ni mchezo.
Si mchezo. Hata kwangu.
We mbona ni therapy kwako?
Mimi number 1 juu naambianga watu ukweli, watu wanono.
Kama vile ulikuwa uka reform.
Bro, I'm healthy. Kuna difference.
Hata kwa reform. Kunaona ni kureform.
Si after hey, nini mnono?
Mna utaita hivyo?
After hiyo after hiyo una reform. Mi sijai feel ulifeel vizuri hadi na feel ka wewe juu uko zile za nilikuwa na matiti sasa sina. Uko on.
Bro, unasema nini?
Nasema ulikuwa na
But kuna time ulikuwa na matiti Trevor.
sasa hauna.
Sasa hii kitu tutaongelea hadi season mpya.
Mimi nishekwa na msee mnono alikuwa ananiambia ako ajue ni mnono juu haku notice space alikuwa na fit normally, sasa ya fit.
Okay, sawa.
Alikuwa na notice akipita naguza nimewaguza poleni. Hakuwa na notice hii space hizi ni kubwa kwake. But alinotice akijiona kwa picha akiwa kwa space akafeel
Na feelingi kunaona mtu ujua kukonda ndo ujuangi.
Kukonda watu kusho. Kwanza mzazi wako.
But kukonda
Kunona unajua bwana.
inakuanga na stigma. Mtu akikwambia una feel ni kama umeanza kuwa mgonjwa, hadi unaanza kuangalia vitu umedua.
Na kunona bro.
Kunaona ina stigma kukonda.
Kunona ndiko na
Wewe ni mnono
Kunaona haina
stigma.
tulia.
stigma. Wewe utuelewi.
Bana, ona.
Wewe umekonda, niambie.
Wewe.
Mimi nishaikonda.
Ati wewe umekonda niambie.
Kukonda lazima uexplain. Hata uambie kama joke, unasema, siku hizi sina do.
Juu usipo explain tunajua ni ukedi.
Sina shit.
But hata mimi sina. Na sijakonda.
Kwa
Hata mimi sina.
Wewe unaomba. Uko sawa.
Sasa wewe uombe.
Sina confidence yako.
Una?
But on hiyo story ya church hiyo fulani, nilicheki story fulani hapo ya ninja fulani. Mamake alikuwa anampea pressure. Mamake anampea pressure, anamwambia nitumie pesa ya mbolea. Nitumie pesa ya mbolea. Kila mtu amelima hii area na mimi sijalima shamba yangu, nitumie mbolea, mtoto wangu Nairobi, kwani unafanya nini?
Mimi ndo sijalima.
Kijana si akang'ang'ana, akakuja kama si venye tuko hivyo, hadi unatuambia Monty, nyumbani ni kubaya, mama yangu anahitaji hii support, nisaidie.
Nisaidieni, ndakufa.
Sisi tukaweka pesa pamoja kama marafiki. After tumeweka pesa pamoja, hiyo Sunday unasikia story. Kumbe kanisani mama yako yeye ndo alikuwa guest of honor kwa kanzu ya pastor. Mama yako ndo alikuwa guest of honor kwa harambee ya kanzu ya pastor.
Ngoja. Sawa. Ngoja anza.
Kwa kanzu ya pasta ama kwa harambee ya kanzu ya pasta?
Kanzu ya pasta imefanya?
Unajua tulia tu kwanza, hata jiongee.
Pastor alikuwa na harambee ya kanzu mpya.
Pasta.
Pasta.
Bwana kanzu si ni 1200.
So pasta anauza kanzu.
Auzi au jamaa unakuwa kama tako nini?
Pastor anahitaji kanzu mpya.
Pasta anataka kanzu mpya. Yaani ile nyako nayo amehubiri nayo sana, shetani ameizoea.
So alafu ukaliaje?
Ni hivyo kweli. The fuck.
Alafu ukaliaje kwa kanzu ya pasta?
So mama yako alikwambia umtumie pesa ni emergency, please please, nataka mbolea. Alafu unasikia story kutoka ushago. Kumbe mama yako alikuwa amevalisha ile kitu ya shingo ya guest of honor. Yeye ndo alikuwa
Hizo manyoya za plastic.
Nini?
ni hizo. Alikuwa amevalishwa hapo Sunday, yeye ndo alikuwa in charge.
Ai. Ai.
Yeye sasa ndo angetoa mingi leo. Unajua ndo kuwa guest of honor kwa harambee yoyote, inamaanisha wewe ndo utatoa.
Unajua ningetoa mingi ni probability.
Yes.
See the real sense of myself. Hiyo ni probability tu peke yake. Naweza toa kama chwani nisema nyinyi 5000. But nitoe 50. Ni vile tu mimi niko na influence. Ni kama Trevor akiweza vie for MCA. Wasa wanaweza mvutia. Sio Trevor ako na do.
Juu ni mnono.
Juu Trevor ni mnono, ana mdomo, ako na vitu mingi tu.
Mimi nakwanga vibe.
Anakuwa vibe, unaona hivyo?
Kwanga vibe.
Tunamvutia, Trevor ni vibe.
Na unajua ndako MCA huko kwetu inaitwa Lugulu Ward, Busia County.
Lugulu. Okay.
Hautakuwa
Elugulu.
Mimi ndakwenda
Ukiandika ni Elugulu, ukisema ni Lugulu.
mimi ndakuja kukusupport.
Lugulu Ward.
Wewe ni hater.
Alafu tumalize MCA nipande kwa constituency ni kwa MP.
kwenda.
Sawa.
Butula constituency.
Sawa.
Governor staki.
Mimi na register kura hiyo side.
Governor nianze kudeal na wasamia huko Busia. Staki governor. Hiyo tu. Tutasumbua.
Lakini tuko tu honest, mkiweza kuwa, tuseme ukiweza kuwa na chance of power, una feel chance ya power for real. Tuseme kama MP kwenda juu, MCA ana shit. MP kwenda juu. MP kwenda juu.
MCA na shit wa kwenyu tu.
MCA ndo ako ground.
Hizo football sijui nini tournament, hiyo ni upuzi.
Bwana unajuanga hiyo tuona ni nini wewe?
Mi sijui.
Ni upuzi. Seme MP kwenda juu. Upewe chance kwenyu. Mtatu yako tu yenye unaaminia. Seme kama mimi naponda. MP Ponda Mali East.
Yeah.
This one just ai. Zaru, Watu wangu, tutacheza mpira hapa.
Wapi?
Hapa.
Hapa.
Utaliumiza.
Tutakuwa na suka huu.
Oh my God. Mwndi utakuja niu. Umemwaga drink ya Dan.
Dan, come.
Shikilia hii. Shikilia hii yako.
Kuja bwana.
Lakini ulikuwa kusema nini? Ungemaliza tu ulikuwa kusema. Tunaweza cheka alafu usahau.
Hakuna haja nisahau.
Ulikuwa kusema?
Nifungie hapo.
Ulikuwa kusema? Eh?
Tutakuwa na soko huru.
Tutakuwa na
Soko huru.
Sukuru.
Oi, soko.
Oh, ilikuwa sema hivyo. Usikia tungetel.
Sawa, na wafeel.
Ilibidi lazima urudie.
Hapa tutauza manguo na tutafanya football hapa. Wanakubali. Sema kama Dan, uko serious. Hapa nataka kuwa MP wa area yangu.
Wanasemanga maendeleo mbele.
Maendeleo mbele. Upuzi nyuma. Alafu uingie tu kwa hiyo seat. Upewe tu, sema upewe 500,000, pesa kidogo.
Nusu milioni.
500,000 for infrastructure. Alafu ukiletiwa tu umalize, upewe 500 million ingine.
Kwanza mbona
Ai,
Si ungoje
infrastructure ni
si ingine
hujapewa bado.
500K?
500,000 ati million.
500,000, five, nini?
Fajeriko nini?
So anataka kusema upe 500.
Upewe
Anataka kusema upe half a million West.
upewe half a million, another one for sports. Waste.
Alafu ongezwe half a million.
Ongeze half a million. Hii ni salary yako, but unaweza saidia basari watu wawili. Tena ukule tu yote tu. Umalize tu yote. Yote. Azinipo hii pesa ulipewa 100%. Umekula 100% yote. Wewe kama MP unafikiria nini? Hii si upuzi.
Au ulikuwa unaniuliza swali, sijui mbona umeacha.
Ndio hiyo swali.
Wewe kama MP
Okay. Mimi kama MP sina akili.
Swali. Swali ndio hiyo. Weka maybe unafikiria.
unafikiria nini? Umeibia education, umeibia infrastructure, sports umeibia.
Kama MP.
Sifanye kitu moja.
Wacha MP ajibu. Wacha MP ajibu.
Juu mimi sijaelewa. Mtancheka saizi lakini sawa. Sijaelewa venye ndapanguza after hii.
Panguza jasho kwa mapua.
Nini?
Sielewi unaweza kuwa president wa a whole country. Country kuna wase over 60 million. Over 60 million people. But hakuna side inaweza hold kama 60,000 people. Country iko na 60 million people.
Hiyo ni serious.
Hakuna stadi hata moja inaweza hold kama 60,000 people.
Hakuna ngadi ya amphitheater yenye tu inaweza hold wase tu 10K.
Hakuna kitu ya maana, hakuna.
Hatuna arena, tunaweza sema tu eti watu.
Sports ni investment kivyake. Ni a multi-billion industry kivyake tu, unanipata? Kuna wase wa kuuza flags, wase wa smoky wanaweza invest, wase wa kuuza jezi, matako, nini.
Unaonanga vile Man U wako na stadi yao, Chelsea wako na stadi yao, Tottenham wako na stadi yao. Wewe unajua stadi ya timu gani?
Najua ya nini?
Hatuna hata moja.
Ya K-Sharks.
Ni
Kariobangi Grounds.
Na si yao. Kuna msee akijenga hapo,
grounds gani? Wewe anakuwa huko swali jenga siku hizo wameka ukuta, si umuulize.
wakijenga hapo kutapana tu kitu tu ipande tu. Hakuna shit.
Huko ground anasema ya Kariobangi swali walishajenga ni manyumba.
But sasa fanya aje?
Walishajenga hapo katikati.
So utuibie yes, but unda hiyo study. Unanipata? Juu ukiweza unda study hiyo moja yenye ni deadly. For real ni kali. Iko na wase inaweza hold capacity ya kama 60,000 people. Wase wanaweza kuja hapo, kuna shops, kuna base za kuuza bia, nini, nyofocheta, vitu tu deadly tu. Ni industry mzima wanafanya shughuli yao.
Mi nikiambiwa nifungue roho yangu naweza sema ase wanatulidingi ni wajinga na ni wazee.
But sio ni ukiambiwa ufungue bado hatujakushow ukaanza kufungua.
Hebu funga.
Juu mi najaribu kufikiria mi, as in, we personally tu ni ile yenye hii ni yako. Hii sasa si eti juu tulikupigia kura ama juu as in wewe tu individually tu kama Trevor I feel like tunahitaji hii shit.
Azini yako tu, si ndio? Ile ufeel mjinga. Azina hakuna haja uende kwa social media useme tulipanga hii na hii na hujafanya. Heri ufanye kitu moja, useme tulipanga hii na hii but tumefanya hii.
Kama unajua
Bado hii na hii ina make sense but hatujafanyiwa shit.
kitu sielewangi na wase.
Mi huwa inanishangaza maana nasikia kulia.
Unaona vile wase wanaweza danganya tu in public. Hiyo ndio kitu sielewangi.
Mi shida yangu inakuanga venye mic ni kama 10
Vile unaweza danganya useme tu ati ile barabara ili cost 400 million na udanganye tu vizuri.
I make sense.
na umalize.
Na uko hadi na bibi na watoto nyumbani lakini haikusumbui.
Hadi tuko capital city but barabara ziko kwa capital city ya Kenya mzima haziundwi.
Huwa ananiambia
Hii ni capital.
Usikii
nini? Wewe
Unajua kwani
deputy
unajua barabara?
capital inamaanisha nini jamani?
Unajua barabara ya kuingia Nairobi ya kutoka Western? Inaitwanga Waiyaki Way.
Naijua.
president alisema kwa
Inakaaje?
Upuzi.
parliament yeye mwenyewe, there will be war in this country.
Time aliitwa kwa interview alisema there will be war in this country.
LB.
Wall.
So hiyo ndio kitu alisema kwa parliament.
Kwa parliament alisema there will be war in this country.
Akajicorrect akasema ati mwenyewe mlisikia vibaya.
Nilisema there will be war in this country.
Wall sasa ya kwenda okay.
Mi wasielewi.
We unaigusia tu okay, so wall inatoka.
Nikajua
Ama nivotie Trevor basi. Juu, oh, yes, wewe ni malaya, yes.
mi heri nimvutia.
Bro, tunaongelea presidency, malaya
Ni mambo ya leadership.
Tulia, kwani pesa malaya zikuwa?
tena.
But we ni malaya, si eti amedanganya.
Wewe ni malaya, yes. Wewe ni malaya, yes, but utatuundia kitu. As in,
Heri hata utengeze brothel, tujue tuko na brothel.
kuwa na kitu ya unaongelea nini? We have made.
At least we have something.
Woi!
Ina make sense.
Unasikia vile vijana wanadanganya ati ndawaundia kitu.
But sasa hauna shit, haujaunda shit. Kwa nini? Mimi siamini.
Nani ataundia kitu?
Wewe.
Wewe. Huwezi hata basi kiwanja ya dimba.
Kuundia nini? Nini? Hiyo.
Kitu tu.
Sawa, ndaundia.
Mimi
Basi hata kinyozi basi.
Ndaundia.
nishaona esto fulani wase walishikana wakaunda barabara ya kufika kwao. Like lami ilikuwa imefika mahali.
Inaonga private roads.
Lami ilikuwa imepita mahali fulani but hawajaingia.
Okay.
Hiyo esto akatoa do kila msee.
Hizo ndo ziwe kadi baria. Ukifika hapo na gari unauliza unaenda wapi?
Unaenda wapi?
Unaenda wapi?
Yeah, no.
Wewe unaenda wapi?
Wakaona tu lami yao inafika hadi kwa mtazao vizuri tu. Sasa nashangaa mbona hii si kitu gava inaweza fanya? Juu hii si kitu ngumu kwa gava. Juu number one gava, the fact that tumeweka gava tunawaaminia.
Shida yetu ni China. China.
Unanipata? Tunakuaminia unaweza fanya shughuli, si ndio? So kama kazi unafaa kufanya hujafanya, tunajifanyia, wewe unafanya nini? I make sense. Juu unaweza iba, naweza pewa kama tuseme 1 million niwapee, wewe nikupe 50K, wewe 50K.
Nani? Mimi unanipea same na huyu jamaa?
Wewe 60, 60K.
Oh, juu ya size ya mwili ama juu ya kichwa?
Niwekee so.
Chukua 60.
Aniwekee so bro.
Chukua 60, chukua 60, chukua 60.
Mimi ni vibe. Nini? Chukua nini? Huyu jamaa ana hiyo do.
So tuko Ana.
Huyu ana hiyo pesa ndani, tuende tutafute do ingine.
Ana. Ana.
Sema nikupe.
Chukua 6.
Sema nikupe 60. Sema nimpe 60.
Alafu ile 20.
We nikupe 20 for example.
Si wewe ndio uko na pesa. Tena anakuambia kitu pesa unanipea.
As in,
Kwani una pesa? The fuck?
niko na do mingi ya kuiba, unanipata? As in, ina cost nini kuunda kitu deadly for watu wako? Huwezi feel fiti. Tuseme kama kwenyu ni Kariobangi, si ndio? Huwezi feel fiti kuna tu kitu deadly for watu wa Kariobangi, kitu tu mbaya tu, unanipata?
Naweza feel fit. Naweza kuwa hadi proud
Kitu moja
Si ndio? As in, hadi wewe unajiambia hii ni kitu yangu.
for hiyo mtaa.
Hadi ukireza watu wako unawaambia check, hii kitu mimi niliunda, unafaa ulive hivi. As in, huwezi kuwa na kitu ya kujiboast. Msee anakuja kubonga, haja make kitu, hajaunda kitu hata moja.
Mi nishaiona base yenyewe.
Hata moja. Moja.
Unaona ile kitu ya kulaunch, tuseme ka for example tuko na shule. Shule imejengwa, si ndio? Alafu kuna base wame launch ati this building was established by Trevor Andrew on 17th of May 2026 type of shit.
Omondi 2026 huko Busia.
Tena kufika.
Yes. Nini? Si usikie tu story ya Dan.
Nini? Sasa story ni yako ama yangu?
Sasa wewe unaongea nini?
Ai, unaniumiza.
Unapiga story yako ama yangu?
Unaenda kubiza. Unaongea nini? Dan Bonga, achana huyu jamaa.
Unani hurt.
So unacheki kitu kama hiyo. Walitengeneza hiyo kitu ya it was established before hata watengeneza hiyo establishment.
Si ndio, bro? You guys have to know whatever is happening here is on me. Lazima unajua nyinyi mjaijenga kitu. Siku mtajenga mtajua.
Mimi ndalia. Mimi na feel ni sad, na feel ni sad sana.
Sawa.
Kama country ni yako. Juu kama Trevor, umsee alikuja kwangu last time akaniambia kitu fulani kuhusu tu Kenya tu, nikamwambia ai, huku ni mtaani. But reason yangu kusema huku ni mtaani ni mimi naye mimi tuseme nikiweza kuwa MP, si ati sitaiba.
Ka utaiba acha tu.
Kila msee ni mwizi, si ndio?
Wewe ni si kila msee.
But
Kama unaiba usidanganye kila msee.
Mimi usiniingize kwa wizi yako ndugu yangu.
Usiniingize kwa tabia zako mbaya za wizi.
nikishaiba na Trevor na Dan,
Matako.
hii pesa inabaki. Nafanya nini? Nishaiba. Nimepewa
Aziniani.
tuseme nimepewa pesa kidogo tu.
Kitu moja ataka kusema ni upewe 80 million ya project.
Sema nimepewa 80 million.
Chukua 10, hii 70 tujenge kitu.
Sasa unaiba tu, unaiba 80 million. Unaiba 80 million.
Usiibe yote 80.
Fanya hivi basi, kuwa mchoyo. Usikuwe na roho safi, kuwa mchoyo. Iba 70 million.
Hiyo ni mingi. Hiyo ni mingi. Hiyo hujaiba umechukua.
Iba mingi. Iba mingi, chukua mingi. 70 million.
Tujenge kitu hata na hiyo 10.
10 million, fanya kitu. Uko sure hizi stand out.
Hata bridge surely.
Uko sure hizi stand out. As in, mbona unakuwa selfish hivyo, unasahau wewe ni wa huku. Unaiba tu kwenyu tu, kwako tu unaiba tu kwako. Unaona hapa ni kwako, unaiba kwako. Vizuri tu kwako, unaiba kwako.
But Monty, hata mimi notice the more unapata do unaacha kwa kwenyu.
Ni yako. Ni yako.
Ni ukweli.
The more unapata do.
Mi feel inafaa kuwa hivyo.
Shida zako
Feel hiyo kitu ina exist.
Bado hujapata do.
check, acha nikushow.
Mi sawa, sijapata kweli, sijapata. Mi sikatai.
Ukipata utafeel ni kama watu wa kwenyu wafikiri.
Mi shida zangu zina mi na feelingi.
Sikatai. Amfikiri lakini hamwezi dedi nikiona.
Mi nafikiria
Hawadedi si wako.
Wana dedi. The fuck?
Aje.
Wakenya wana dedi.
unaona time yenyewe unaombanga kura.
Nani amededi?
Mi
Unaona,
Kwani mimi si Mkenya, mimi si Mkenya.
nakufa.
ona cheki, unaona time wase uomba kura.
Nini?
Time wase uomba kura. Tuseme for example mse kama MCA anakonga legit design yenye ana expressingi shida zenye zina affect wase wako kwa hiyo level ya MCA. Tuseme ka hiyo ward yenye yeye anataka hiyo kura, unapata ana understand. Lakini after amepata hiyo seat sasa eventually ana change hadi mali anaishi, anaanza kuishi base different. So inamaanisha shida zake
Nishike kama MP wa Wajir anaishi Nairobi. Unafanya nini Nairobi?
Na wewe ni MP wa Wajir.
Nairobi ni kwako.
unapata. So inakuwa ile vako yenyewe mi sielewi shida zako.
Unajua mimi MC
Unajua kama siishi kwako Monty, siwezi jua Troy anapitia nini.
Huwezi ni get. Ni ukweli huwezi understand but tuma tu kitu. But huwezi pata.
Haiombi hivyo.
huyu jamaa na kalomba do. Bro.
Unapata. Tunafaa kuwa na chance sisi kama wananchi.
Oh my.
Unaona venye kuna kuanga na 5 year term, ni term ya 5 years. Lakini tunaweza pewa chance like quarterly tupeane opinion zetu kuhusu kama huyu msee anatusaidia ama hatusaidii.
Juu shida yao au feel to understand power.
MP wa Nairobi.
Power ni kitu moja tu, ni influence na kitu tunafanya na hiyo power.
So unafikiria governor wa Siaya ama governor wa Kisii ama governor wa Busia anaishi Busia?
Ni vitu mbili peke yake.
Hapana.
Anaweza kuwa kuna influence but afanyiwe wase wake shit.
Huko unajenganga tu nyumba, ukiretire utarudi.
Ana shit.
But governor wa Wajir wa Loitoktok wapi kako Nairobi?
Ni kweli. Sasa
But mbona
Sasa mnataka governor wa Nairobi afanye nini?
aelewi shida zenu.
ndio maana mimi na feel kama kuko na kitu yenye ni separate from politics, tuseme kama community ya area, tuseme
Tuseme kama wale wase wenyewe kuna kuanga na nyumba 10, walitaka kitu fulani inaitwa nyumba 10.
kama
Kuko na chance ya hao wase wa nyumba 10 juu ndo wana meet na hao wase, huyo common mwananchi mwenye ako streets ndo wana meet na huyo mse wa nyumba 10. Wase wa nyumba 10 waitwa waulizwe wana feel aje kuhusu huyu mse from hii level ya ward.
juu mimi na feel kunafaa kuwa na kitu kama tuseme tuko na kama top 3 benefits za area yetu. Tuseme kama tuseme tu Thika Road, top 3 benefits za Thika Road. Number 1 inaweza kuwa nini?
Ama tutumie Roysambu, juu ni constituency.
Roysambu. Number 1 inaweza kuwa
TRM.
TRM ikuwe moto, ikuwe deadly. Number 2
Mabadi za TRM direct.
Klabu moja.
Mabadi.
klabu moja
Haya.
Klabu
iweka kwa hawa kwe on. Number 2.
Si klabu ziko Mirema kama 4.
moja moja noma.
Number 2.
Tuna compete bado.
Number 2 ikuwe nini?
Alfakir ama Paris.
Barabara za Roysambu constituency zinakuanga mbaya.
Barabara za Roysambu. Number 3
Mirema kuna flood.
Pesa ya biashara.
Ha?
Pesa ya kuanzisha new chemist.
Hii hatuwezi pea kila mtu.
business. Sawa. Hatuwezi pea kila mtu, but sema tuko na hizo tatu.
Maybe tuwajengee places za kuanzisha businesses.
Okay.
Kama hizo ma stalls fulani. Tuwajengee sasa, nyinyi msilipe rent ya stall.
Ah.
Wewe fikiria tu idea yako,
Zinaitwanga business centers. Business centers.
Alafu sisi tuna approve ka inakuwa on.
ulete wapi?
So tuseme tuko na hizi vitu tatu, hizi ni tunataka tu achieve kama constituency.
Okay.
Constituency.
Sema tu Roysambu.
Roysambu constituency.
Roysambu iko sawa. Tunaelewa?
Roysambu. Tuseme kama Roysambu tuko na vitu tatu tunafaa tu accomplish hizi vitu tatu.
As the Roysambu government.
So kwanza tuna vote for hizi vitu tatu kwanza. Tukizipata tutavote kwa msichana tuna feel anaweza accomplish hizi vitu tatu. Ndo after 5 years, juu saizi kama tunaambiwa ati 5 years ni mingi. We had like half the 5 years hatuja accomplish to pay any time. But half the 5 years ni 2.5 years.
Na uja accomplish
Unajua shida
Hizi ni
hizi zingine half na uta
yangu,
miaka mingi.
accomplish.
Unafaa kuwa umemaliza kama 80%.
mi shida yangu inakuanga
Thank you.
So tunamaanisha kama hizi tatu kama huja accomplish, hata hatufai kuongea ati oh huja accomplish
shida
But
toka hapa. Unafaa tu uende tu Hague, sale.
mi shida yangu inakuanga okay.
unaona hiyo accomplish, sema pole pole, endelea tu. Hiyo accomplish.
Shida yangu
Accomplish.
Haya.
inakuanga the fact that yenyewe tuko na 5 years, si ndio? Within these 5 years hukupata hata wiki moja ya kukuja kutuuliza tu shida yetu ni gani. Unapata? Juu na feel tuko na 5 years. Imagine kwa 1 year tuko na how many weeks, tuko na how many days, lakini wewe hujai kuja hii mtaa kujua shida yetu ni gani. That is a lot of time.
Simko sawa, naona TikTok. Ama
Juu mimi nilikuwa naona
Mbona wase wetu hawapendi country yetu? Ni kwa kama other countries, kuna kama Minnesota.
Minnesota.
Minnesota umesema other countries. Ama umesema nini?
In other countries kuna place kama Minnesota.
Okay.
Hiyo base MP wao ako on design yenye akiwa kwa parliament wana feel kitu ana argue kuihusu, unapata?
Juu mara mingi kwa parliament yetu ukiangalia, hauwezi support msee. We ni matako, we ni matako, we ni matako kubwa.
We ni matako chafu.
Unajua wase wetu wanaendanga parliament kuargue kuhusu zile troli za smoky.
Hakuna msee ako better.
Manze.
Unawezaje fikiria kuhusu
Na watu waende tu serious na wababa wakubwa watoke nyumbani waache bibi na watoto waende kuargue.
unafikiria kuhusu chapati, alafu unafikiria chapati inaweza
Mimi nili notice,
Waargue kuhusu chapati.
create economic stability for country. Chapati.
nilicheki dem fulani alipeleka chali yake court.
What? What?
Alimwambia umeniwestia time yangu, umeniwestia my 6 years. Kwa sababu tangu to meet 2020 nikiwa 20 years. Hakuna kitu ingine umenifanyia ya maana kwa life yangu rather than kuniwestia time yangu.
Na kunidinya. Hata kumdinya alikuwa afanyi kitu.
Umewaste legacy yangu, umeniwestia opportunity zote zenye nilikuwa nazo, na kama nilikuwa na chance na kufanya kitu na msee mwingine pia umeniwestia.
Jamani matako.
Unapata? Si pia tunafaa kuwa na chance kama hiyo ya kuambia MPs wetu design yenyewe, wewe umeniwestia time. Hakuna kitu umenifanyia, hakuna kitu umenisaidia nayo.
Unajua kuna watu change future zao juu ya hiyo relationship na umesema. Msee amepata labda partnership ya kwenda kufanya kazi UK, labda London. Lakini juu mpenzi wake anabaki Kenya, anaamua kukataa ile kitu ya London. Ndiye abaki na mpenzi cause wana believe in growing together,
Ngapi ngapi?
Yeah, let's work together.
love.
Our future is connected type of shit.
Ni upuzi. Hata mimi ningekuwa na msupa sahi. Unaona ke una feel. Unataka kwenda kufanya kazi wapi?
Nataka kwenda kufanya kazi ya Amsterdam.
Imejipa. Enda my love.
Mimi na agree na kitu tunasema. Juu mimi hadi mimi na believe kwa relationship ukiingia juu sasa najua
Enda my love. Mi siwezi kunyima star yako. Enda. Acha niongeleshe
Ni mbona una
hauko na
mimi.
explain?
hujai kuwa.
Acha na huyu jamaa, acha.
Nini niongeleshe.
Bwana.
Sasa unamforce.
Hauko na hujai kuwa. So huyu
Check hebu.
Nani?
jamaa akiingia kwa relationship
Kwa? Jai bwana, ongea na vitu zinazofanyika recent. Acha na huyu jamaa.
akiweza pendwa, wewe ukiweza pendwa,
Nikiweza pendwa.
Ai, tena example kwa nini yake?
make sure tulia,
Tulia, huwezi pendwa.
kuwa sure na shit yako, msipako kwa
Mswanga kwa shosho.
msipako akuwe sure na shit yake,
Akwe shumpan.
Unajua ish ni ile accomplish nilikuwa nakwambia.
akuwe sure na shit yake, tupatane katikati.
Kuwa sure na shit yake ni kusema
Unanipata? Ni kusema tuseme kama wewe unafanyaga nini, for example,
mi nakwanga tu creative. Mambo yangu tu ya town.
wewe ni creative.
Mi ni kijana wa mjini.
In Kenya wase wakifikiria top creative watachukua msee, but wasipo kuchukua wataconsider huyu jamaa ni mdeadly, ako na kitu yake different, ako na path yake.
Avatar.
Unanipata? Uko distinctive. Msee anaweza kuangalia aseme, ai, huyu jamaa acha tumpe chance. Kuwa na shit yako hiyo design. Na pia mimi kama partner wako, mi kama huyo partner wako sasa, we kama partner wake,
Huyo partner wangu
Mbona unataka kuwa partner wake lakini?
tulia, unasikia wivu nini?
Ni hiyo hairband.
Okay, kuna part ya kusikia wivu na kii kuna vile pia umeisema, wewe umeisema na confidence.
Ndakutemea mate.
Ji-express tu kama unataka hivyo.
Partner wako pia ako sure na shit yake. Tuseme yeye supply, tuseme kama cement kila mahali. Pia anajua wakiongelea kuhusu cement in Kenya,
Ni yao itatafutwa.
tuseme anaweza chukua top 1, but kwanza wanafeel hapa hivi ni competitor, unanipata?
But mi nakudigi. Mi nakudigi juu. Mi na feel hiyo kitu
Unapata?
Wanafeel ako on, wanafeel yeye ako kivyake.
namdigi juu. Juu mimi kuna wasee nimecheki.
Juu ukibuild from your side, ni build from my side, tutapatana katikati.
Kweli?
Mimi
Which is tukiwa kwa hii relationship inamaanisha mimi tukiwa kwa hii relationship, tuko kwa hii relationship inamaanisha wewe najua kitu yako unaweza fanya na kupa respect yako.
nini? Tuko kwa.
Unajua respect ni kitu ya maana. Respect una earn. Si feel that wacha ni kurespect na una earn na feel itabidi ni kurespect. Unanipata? Kuna respect kwa relationship inamaanisha wewe unafanya kitu yako na kuelewa mimi nafanya yangu na nielewa. So kila msee ako na space yake, which is ni kitu ya maana sana.
So unaona hiyo kitu yenye unasema, mimi nimeobserve over the years na wase nimecheki kwa creative industry.
Sasa unacheza na hiyo kitu kwa nini?
Hii naongelea wase wenye wana makingi vlogs, wase wenye wana makingi content on Instagram. Kuna hiyo upuzi fulani yenye juu wewe una makingi content, una feel msupa wako anafaa kuwa part ya content yenye una do. Ama huo msupa wako ana feel anafaa kutell story yenye iko part of you, unapata. Wewe si content creator, tunaweza kuwa sisi ni couples lakini kazi zetu ni different. Si lazima ati pia wewe u create content juu mimi na create content.
Juu Dante akiongelea hivi, wewe umeona wa creatives wengi, msee ni mnoma, tuseme kaa tuseme mimi example tu.
Wengi.
Trevor maybe Trevor.
Hujui jina yako. Ni yes, hairstyle.
Kumbe siko peke yangu, naongea peke yangu kumbe.
Kumbe Trevor maybe ni creative mnoma hii town, si ndio watu wanani watch maybe kitu kama hiyo, maybe niko na podcast. Alafu sasa ati mspa wangu pia anaamua ati kufungua yake. Unaona? Sasa anakuja na hiyo jina ya mspa wa
Toka hapo Trevor.
Trevor.
Nimeona mingi, wewe pia umeona.
Sana mingi,
Unajifanya.
Ushai notice Monty, ushai notice kuna kuanga na hii shit fulani yenye sema kama wewe ni creator.
nimeona.
Hii ni example. Wewe ni creator, una creating content. Alafu uko na Mama Troy. Si ndio? Tukiweza sema saa hii muachane na Mama Troy, God forbid, muachane na Mama Troy. Mama Troy akitoka atatoka na jina ya mimi nilikuwa msupa wa
Monty.
Mont.
unapata. Lakini hakunanga hiyo part yenyewe Chali akitoka, kama Trevor akiweza toka kwa relationship yake, huwezi kuwa na hiyo sifa yenyewe mimi nilikuwa msupa wa bla bla bla.
Or rather ni rare.
Ati tuseme kama ningekuwa chali ya Beiti. Example, so tumie example real. Beiti.
Nini?
Beiti si ni msanii.
Tuseme angekuwa
Chali ya Beiti.
Okay.
Okay, sasa tuseme Monty angekuwa chali ya Femi One. So nini? Unataka kusema nini?
for example,
Wewe kama wewe ungekuwa chalia Beti.
Ni example, unataka kusema nini?
so tuseme kama Trevor akiweza kuwa chali ya BT and then waachane na BT, itakuwa ngumu sana yeye ku go out na jina yenyewe nilikuwa chali ya BT.
Beiti my love.
But ni easy sana Mama Troy kutoka na aseme alikuwa msupa wa Monty, juu itakuwa easy hata kwa tuseme kama farms, tuseme wase kama tuseme kama product, tuseme kama kuna sponsor mwenye anataka kuwork na yeye, atawork na yeye from hiyo level na itakuwa issue.
But kwa mdem ni easier. Monty.
Jana tulienda sherehe fulani ya kisanii, mimi na Trevor tulienda date ya kuangalia art venye wase wanachora.
Date ni deep.
Tulienda hiyo base the first time
Wewe ndo wewe ndo next na kupeleka date.
Date we na Trevor.
Usikue na hiyo mind ya umaskini.
Sawa.
tulienda date mimi na Trevor.
Acha nitoe basi. Sawa.
Ukisikia date ushaanza kuwa mjinga.
Ni fiat yote dem nini?
Ushaanza kuona, oh, after hiyo, oh, si kila mtu after date
Watu wako na
Ati tuende kwangu
wanajuliana.
pesa, watu wako na pesa, watu wako na pesa upeleka na date.
Sawa.
So jana tulienda
Mko na do?
Sasa wewe ndio next
date mimi na Trevor.
Sawa.
ndakupeleka date. Wewe tunaenda kucheza archery.
Nenda date mimi na Trevor jana.
I appreciate you baby boy.
Nenda date mimi na Trevor jana. Hiyo date ilikuwa very special juu kulikuwa na jazz music playing on the background. Si hatusikizangi jazz.
Jazz. Nanjerai, Nanjerai, Nanjerai.
Nini
Sasa tulia, sasa
Sahi
utakufia Njerai kila mahali.
utapiga story.
aongelee Njerai sahi.
Njerai kila mahali.
Nanjerai, my love. Bwana.
Bwana.
Ilikuwa show ya kuenjoy art, venye art ilikuwa hiyo base. Tulikuwa tuna enjoy venye.
Ilikuwa kama art symposium hivi.
Okay. Hey, hiyo ungeipata.
Symposium angepata, hiyo ni kweli, but endelea tu.
But uko on. Uko on.
Basi usiye tu story yake, mbona
Mi sina mambo. Mi sina noma.
Niende.
na kwanza before uende ulienda date, da, sema tu da.
Niambia tu story yako. Wewe ni boy wangu.
Sasa umeanza kukaa chini, story ya date itaanza ka weird.
Wewe ni boy wangu. Usikate, wewe ni boy wangu.
Itaanza ka weird hiyo story ya date. Wataanza ku identify genders.
Tuende.
Ai.
Before hiyo tulikuwa tunaongelea nini?
Date.
Before hiyo.
So
Kwenda date na mtu wako. Ndio ni date na mtu wako.
kama ajui, mimi nilikuwa na swali. Nimepitia notes zako nikaona umeandika ya haya Trevor. Hiyo sasa nini?
Juu Trevor ana kwake.
Unajua Trevor anaishi saizi.
While Trevor anaishi saizi mimi najua.
Unajua ni wapi?
Mimi najua.
Ni wapi?
Ni base fulani huko very interior.
Base flan exactly. Trevor, unaona Trevor? Saizi ni kama 1 2 3 4 almost 4 years. Sijui pe Trevor anaishi.
4 years ni serious, 4 years ni serious.
Sasa unataka kujua ufanye nini?
Sijui. Trevor utoke tu kwangu. Moti. Long time. Of course long time. Of course long time.
Ni kweli.
Umekuwa wapi? Umekuwa wapi? Nakuja kwako tutacheza FIFA. Trevor kwa wapi? Hayuko. Trevor hayuko.
Trevor ni ya haya.
But Trevor anaishi wapi? Unajua pe Trevor anaishi?
Hata mimi najiforce tu juu nikifika hapo chini ndo namuonanga akitoka toka kwa building fulani hivi.
2021 huyu jamaa alikuwa anaenda kwake. Pe inafaa kwa kwake. Okay. Pe inafaa
Hujui ni kwake juu hujaingia.
juu nafika hivi, tunafika mahali fulani ati asema nikae tu hapa. Tunasimama. Anatokea tu base fulani. Anatokea tu ati mmenikuja sana.
Ya haya unaishi wapi?
Wapi? Huyu jamaa anapenya anaishi.
Kwani jina lako halisi nani? Ya haya we.
Hadi kuna msee alikuwa anamuzia bajia na chepo huyu jamaa. Ajui pe Trevor anaishi.
Oya
Anaendaga tu hivi.
Wewe hujai kula kwangu?
Unaendaga wapi? Nishe kula kwako.
Kitambo time ulikuwa na date.
Mimi nishe kula kwake.
Kama ako single, kama ako single ama kama ako na partner.
Sawa Sijai kako single.
Ehe.
Sijai.
So nikiwa single si vizuri nikipatikana.
Hakuna. Trevor unaishi wapi?
Huyu
Inaitwanga mimi nakuanga CI
Trevor unaishi wapi? Trevor unaishi wapi?
jamaa kwanza, si nilikushow ile last time ako na kija ngapi?
3 2.
mbili bro nini?
Zilikuwa but ni tatu.
Sawa.
Juu moja ni mali hii walikuwa wanaishi na mpenzi wake.
Alafu 2 za unajua.
So hizi mbili kuna moja alichukua pale Mirema, Na kingine alichukua TRM Drive. Alikuwa na nyumba tatu.
TRM Drive. TRM Drive.
So akitaka kuoga anaoga TRM.
Nyumba za nyinyi.
Twende ndani.
Monty.
Twende. Hii acha tu.
Monty alikuwa anaoga TRM.
Hiyo rudisha. Naenda kuvaa nguo Mirema.
Sawa, anavaa nguo Mirema, but akilewa sana anaenda, kuna nyumba yake iko huko Mirema ingine yenye si mali msupa wake yake, juu nguo ziko kwa msupa.
Hiyo si ni lifestyle tu.
But Trevor unaishi wapi?
Mimi naishi Nairobi.
Saizi.
So kama sitaki unipate, ngoja nikuulize kitu, nikwambie kitu.
Trevor. Trevor unaishi wapi? Unajua mimi ni best ya Trevor, si ndio?
Sikia, sikia.
Mimi ni best yake.
Ama mimi si best ya Trevor? But sijui pe Trevor anaishi.
Cheke. Cheke.
Trevor unajua pe Trevor anaishi?
Cheke.
Mi najua, lakini
Wewe unaishi wapi?
Siwe ni best yangu.
Unaishi wapi?
Ukinitafuta unanipatanga ama unipate.
Nakupataga na simu.
Hiyo ndio kitu ya maana.
am I a present friend?
Ndakuwa ama sitakuwa.
Utakuwa kwa simu.
Nasema hata kama ni kwa simu, si utaniita mahali ama ukinitaka nitakuwa available ama sitakuwa.
Utakuwa yes kwa simu eh. Utakuwa available kwa simu.
Come on, kuwa realistic. Ukiniambia nikuje tuone.
Trevor anaishi wapi?
Ukiniambia nikuje bwana.
But hii
Trevor bwana ona.
Me as long as kama
Ai,
Trevor, Trevor,
hufai kunipata.
Regan bwana, Trevor anaishi wapi?
sikia,
Trevor anaishi wapi?
Sasa unauliza mwenzangu, wewe unajua Riga anaishi wapi?
Trevor, hii si Monty, lakini hii si healthy relationship kama friends.
Unaniuliza nini?
Juu haujui mali Trevor anaishi. In case kitu yote imfanyikie, God forbid,
Kitu itanifanyikia, msijali.
We naye ukuagi, huyu jamaa akuagi.
ama ni mzuri ama mbaya.
Ako na PS but hako. Uko
Nani?
Nani?
wapi? Huyu.
So wewe shida yako ni nini?
Mko wapi? Mko wapi?
But mimi ningetaka tu kujua
Mimi najua pe niko.
Unajua kwa nini utupati?
Mimi najua pe niko.
Unajua kwa nini utupati?
Sijui.
Wewe kukupata ni rahisi, wewe ulioa, unaget.
hii ndio makosa ulifanya.
Sisi hatujaoa, so usijaribu kutafuta.
Si makosa really but sawa.
Hautatupata. Ibiza Gemini zinaita.
Unanitafuta unipate zinaita.
Nishe kujeje mimi naye uliko wapi?
Hujawahi kuja Gemini, acha ujinga, unasema nini?
Lakini
Unadanganya mbele ya watu.
Huyu jamaa liko wapi?
Hujawahi kuja Gemini.
Nisha bana.
hatuwezi kuwa marafiki na tujue mali mtu anaishi. Hiyo ni very wrong.
Mimi wewe unajua pe naishi?
Nene.
Mimi najua mali unaishi.
Wewe unajua pe naishi?
Wewe unajua mali mimi naishi?
Najua. Trevor unajua pe naishi?
Unajua mali Monty anaishi?
Maybe for the episode tumeenda
Mali Trevor anaishi?
Unajua pe naishi?
sana. Fuck.
Unajua mali Regan anaishi?
Najua.
Nani?
Najua bwana.
Ushaenda kwa Regan?
Ai, unanipiga.
Ushaenda kwa nyumba ya Regan?
Mshaenda kwa Riga lini?
Kwa nyumba
Bwana.
Lini lini?
yake ndani?
Great Wall na bwana.
Kwa nyumba yake ndani?
Lini?
Ushafika kwa nyumba yake ndani?
Si ndani but najua pe naishi.
Acha mchezo.
Ni mwongo.
Nipende Regan hapa, nipende Regan hapa.
Acha uongo. Acha uongo. Hatuwezi kuwa marafiki na sijui kwako.
Ah, wewe si hapo, unaishi wapi? Trevor anaishi wapi?
Ona
Trevor anaishi wapi?
Huyu ni malaya.
Trevor anaishi wapi? Trevor anaishi wapi?
Tukishajua kwa Regan tutajua kwa Trevor.
Unaishi wapi?
siwache nijibu, siwache nijibu basi.
Ah, wapi?
Trevor ana kwake.
So mimi
Trevor jibu.
Trevor ni ya haya.
Trevor unajibu wapi?
bora ukinitafuta unanipata ni sawa.
Hakuna, unaishi wapi?
Mambo yangu tu.
Ah.
Mambo yangu. Naishia Banos. Mchana jioni niko Banos, mchana niko Gemini.
Millionaires.
Nini bro? Toka.